Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tulikuwa katika kuangalia maana ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tukawa tumeangalia aya mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tusiwe na mwingine wa kumwabudia isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah kwa muktasar. Na kisha tuendelee kuangalia sasa kalima ya pili katika hiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na sasa hebu tuangalie maana ya Muhammad Rasulullah, kwamba hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah. Shekhe wetu anaendelea kwa kusema nini maana yake? Ai la matbu bihaqqin, hakuna wa kufuatwa kwa haki illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye anayetakiwa kufuatwa kwa haki. Wa ghaira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mwingine asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, initubia, ikiwa atafuatwa, fima la dalila alayhi, katika sehemu ambayo hana dalili, mtu huyu kaja na mazungumzo matupu, hayana Qur'ani, hayana sunna, faqad tubi'a bilbatil, basi huyu mtu au mwenye kufuata mtu huyu atakuwa amefuata batili au upotevu. Kwa hiyo kipande cha pili cha kalima ya tauhid wa anna Muhammad rasulullah kina maana ya kwamba hakuna wa kufuatwa, hakuna wa kufuatwa kwa haki isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wengine watakaofuatwa au kuanzia masahaba radhiallahu anhum, kisha matabi'i, kisha maimamu waliofuata, kisha mashekhe zetu ambao leo hii tunaishi nao, wanafuatwa, lakini watafuatwa pale tu itakapokuwa wamekuja na dalili zinazowafikiana na kitabu na sunna na kauli za masahaba radhiallahu anhum, au wanachuoni ambao walikuwa ni wenye kutegemewa kama vile maimamu wakubwa wanne tunawafahamu hawa mashuhuri, Sheikh Muhammad Idris Shafi, Imamu Hanbali, Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa radhiallahu anhum. Kwa hiyo wengine wote zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watafuatwa pale watakapokuwa wamekuja na dalili, wawe ni masahaba, wawe ni matabi. Kama watakuwa wamezungumza jambo ambalo halina dalili, basi hawawezi kufuatwa, hatuwezi kuwafuata kwa sababu watakuwa wamekosea, watakuwa wametoka nje. Kwa hiyo sisi tutarejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtunzi wa kitabu chetu cha Muhammad ananukuu vile vile baadhi ya aya katika Qur'ani zinazotuhimiza sisi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Allahu ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Suratul A'raf aya ya 3. Katika sura hii Al-A'raf aya ya 3, Shekhe wetu ametunukulia aya hii akisema, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale yaliyoshushwa kutoka kwa Mola wenu, wala tattabi'u, wala msifuate, min dunihi, kinyume cha hayo yaliyoshushwa kutoka kwa Allah, aulia. Kwa maana kuna wapenzi wetu ambao watu wanaweza kuwafuata wakiamini wao kila wanalolisema ni haki, kumbe katika baadhi ya mambo wanayoyasema ni batil. Kwa hiyo kumfuata mtu wa namna hii ambao kila kitu ukafuata kutoka kwake yeye na yale ambayo ni ya uongo, basi utakuwa umefuata mafundisho yasiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, inamalizia aya yetu kwa kusema kidogo mno mnakumbuka. Kwa maana ya kukumbuka vipi? Kwa maana yale jinsi vile mlivyokuwa huko nyuma kabla ya Uislamu. Kwa maana hapa aya hii ikizungumzia kuwazungumzia masahaba kwamba wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wayafuate yale yaliyoshushwa juu yao na waache kufuata kinyume cha yale ambayo ni ya watu binafsi, kwamba kwa kuto kufuata mwongozo wa Allah wakafuata tu maneno ya wakubwa zao, wazee wao ambao walikuwa katika upotevu, basi wanakumbuka kidogo mno, yani kumbukumbu zao ni ndogo. Kwa maana mtu atakayeacha kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu kumbukumbu zake zitakuwa ni chache, kwamba alipokuwa huku nyuma kwenye ukafiri au ushirikina, alipokuwa katika ujahili, alipokuwa akifanya mambo ambayo sio, atakuwa amesahau, kumbukumbu zake zimekuwa ni ndogo. Kwa hiyo inatakikana kuyafuata yale yaliyoshuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameshushiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo ni Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nafasi kubwa sana katika kumfuata, kwani hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Hapa ndipo vile vile shekhe wetu ananukuu aya nyingine katika Surat An-Nisa aya ya 65, anasema, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatakuwa wameamini, hatta yuhakimuka, mpaka kufanya wewe Muhammad ni hakim, fima shajara bainahum, pale wanapokuwa wamegombana au wameikhtilafiana, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika nafsi yao uzito, mimma qadaita, vile utakapokuwa umeamua, wayusallimu taslima, na wakawa ni wenye kusarenda, kwa maana kunyanyua mikono kusema sami'na wa atana katika yale ambayo ametufundisha au ametuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii na aya nyingine nyingi tu zinatukumbusha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama katika aya hii ya kwamba Allah tabaraka wa taala anaapia kwa jina lake, fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako. Na hii ni moja ya sifa ya Allah tabaraka wa taala, yeye anaweza kuapia chochote. Ameapia wakati wa alasiri akasema wal asr, ameapia wakati wa duha akasema wadduha, ameapia tini akasema watini. Hizi zote ni viapo, hivi vyote ni viapo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaapia hivi vitu, ni ruksa kwake yeye, yeye haulizwi. Lakini sisi tumekatazwa kuabudia vitu vingine visivyokuwa au kuapia katika vitu vingine visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba sisi tunatakiwa kuapa kama ambavyo Mtume Muhammad atakapokuwa ametuamrisha katika kuapa. Kwa hiyo tunatakiwa kusema wallahi wa billahi wa tallahi. Kwa maana ima ukasema tu wallahi inatosheleza ili kumthibitishia pengine yule mtu ambaye anakupinga katika kile ambacho unakisema, au unataka kumthibitishia katika ule ukweli unaousema, yeye hakuamini. Kwa hiyo utasema wallahi, hayo ninayokuambia ni ya kweli. Hauruhusiwi kusema wa Muhammad, na hapa kwa Muhammad, au wa kitabu na hapa kwa Al-Kaaba. Haifai kusema viapo vya namna hii. Labda useme Rabbul Kaaba, na kuapia kwa Mola wa Al-Kaaba, au na kuapia kwa kitabu cha Qur'an, au na kuapia kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utakuwa uko sahihi. Lakini utakapoapia Al-Kaaba yenyewe kama Al-Kaaba, kwamba ukasema wal-Kaaba, na hapa kwa Al-Kaaba, hii utakuwa umefanya ibada ya kishirikina, umepeleka dua au umepeleka kiapo kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kabla kuchelewa, ni kwamba anasema fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatakuwa wameamini kweli kweli hawa wanajiita ni waumini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanya wewe Muhammad ni hakimu, fima shajara bainahum, pale wanapokuwa wameikhtilafiana. Kwa hiyo hapa tunafundishwa ya kwamba tunaweza katika masala kadhia mbalimbali Waislamu wameikhtilafiana kwamba ibada hii tuifanye vipi, wengine wakasema tuifanye hivi, wengine wakasema tuifanye hivi. Basi wanapoikhtilafiana hivi, wajibu wao warejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwangalie yeye ameitekeleza vipi ibada hii. Kwa hiyo tukikuta Mtume Muhammad ametufundisha tutekeleze ibada hii kwa namna fulani, basi ni lazima turejee kwa Mtume, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumkubali na tumtii, tuone ya kwamba yeye ndiye ana haki na ndiye wa kufuatwa na yeye ndiye wa kutekelezewa vile alivyoamrisha. Nitatoa mfano mdogo. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tunaposwali tuweke mikono yetu juu ya kifua. Kwamba unaposwali Muislamu aweke mikono yake juu ya kifua, kwamba mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto aweke juu ya kifua. Imewahi kutokea siku za nyuma watu Waislamu wakahitilafiana katika swala kama hili, lakini usahihi ni kwamba watu watakiwa warejee katika kitabu cha Allah. Kwamba wengine wanasema hapana, mikono inatakiwa chini ya kitovu, wengine wakasema labda mikono inyooshwe. Tukawaambia hapana, Lazima turejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie yeye ametufundisha vipi. Kwa hiyo tukiangalia katika hadithi zilizokuja nyingi katika mfano Bulughul Marami na katika fiqh sunna, katika vitabu vya fiqh kama hivi, tunakuta hadithi mbalimbali, sahaba mmoja akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali akaweka, nimemshuhudia akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua. Wail bin Hujri naye akisema hali kadhalika Mtume alikuwa akiwa akiswali namna hiyo, nimeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mikono yake juu ya kifua. Kwa hiyo utaona ya kwamba watu wote wanatakiwa warejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale watakaokuwa wamesema tuweke mikono yetu mfano chini ya kitovu au tunyoshe mikono yetu, hawa wanabidi wasarende, wakubali, wafuate mwongozo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waweze kutekeleza sunna hii ambayo ni sunna katika ibada ya swala. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna ikhtilafu nyingi zinaweza kutokea, inabidi Waislamu warejee katika Qur'ani na katika sunna. Aya hii kama ambavyo tumenukuu katika kitabu cha Sheikh Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir, ameelezea kwamba aya hii ukiangalia katika suratu An-Nisa ya 65 ilishuka, ilikuwa na sababu za kushuka. Kwa hivyo inshallah tutamaliza hapo kwa leo na tutakutana katika kipindi kingine, Allah akitupa siha na salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.